Isha mahali hapa ukatawale, uchukue nafasi yako miongoni mwetu. Baba, tunaomba ya kwamba utimize makusudio yako ndani ya maisha yetu na katika kila hali. Roho Mtakatifu, msaidizi na mwalimu wetu, kuwa pamoja nasi. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tupigie Mungu makofi kwa umbali huu. Asante. Mchungaji wetu hayuko pamoja nasi mchana wa leo, yuko mahali pengine kwa ajili ya huduma wa Kristo. Tunamuombea naye anatuombea. Amen. Neno la Mungu mchana wa leo tunasoma kutoka kwa kitabu cha Isaia mlango wa 6 mstari wa 1 hadi 5. Isaia mlango wa 6 mstari wa 1 hadi 5. Kichwa cha neno la leo ni Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, mfalme wa majeshi. Bwana asifiwe. Neno hilo ni neno ambalo limeandikwa na mtumishi wa Mungu Nabii Isaia. Ni tukio ambayo lilimfanyikia. Wakati tukio hili lilikuwa likimfanyikia, Isaia alikuwa amefanya kazi ya unabii kwa muda mchache, na kabla hajafika hapo, anatueleza ya kwamba alikumbana na tukio hili wakati Mfalme Uzia alikuwa amekufa. Anasema Mfalme Uzia alipokufa katika mwaka huo nalimwona Bwana. Ni mambo gani yalikuwa yakifanyika kabla ya kifo cha Mfalme Uzia? Tunaona Mfalme Uzia alianza kutawala katika mji huo wa Yuda akiwa wa miaka 16, na akafanya kazi ya Mungu kwa ustadi. Alimheshimu Mungu, aliheshimu manabii wake na waliweza kumwongoza, na akasikia sauti ya Mungu wakati Mungu alimwelekeza, na akatii sauti hiyo. Na katika miaka hiyo ya pale mwanzo, kwa kutii Mungu aliweza kumuinua na akambariki sana, akampatia ushindi, akampatia ushindi dhidi hata ya majeshi ya Wafilisti, akampatia ushindi dhidi ya majeshi ya Waarabu, na akaweza kumuinua sana, akampatia watu ambao walisaidiana pamoja.
Si ukoma, yaani ukoma. Na Uzia alipopata ukoma, ikambidi akimbie atoke hekaluni mwa Bwana na akatengwa, na hapo ndipo aliweza kupata kifo chake. Alikufa akiwa ameishi peke yake, hakukuwa pamoja na jamii, hangeingia hata hekaluni. Ikabidi kijana yake Jotham aweze kusimama kwa ajili ya kutawala. Alikufa kwa ajili ya ukoma, ukoma ambayo ulisababishwa na kiburi ambacho kilikuwa kimempata baada ya Mungu kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamuona mtumishi wa Mungu Isaia anapokumbana na tukio hili na kumuona Mungu, anakumbana pamoja na yeye akikumbuka ya kwamba Uzia amekufa, na amekufa kwa sababu ya kiburi chake, amekufa kwa sababu ya kujiinua, na anaingia pale na kuona Mungu. Katika maono ambayo anamuona Mungu, neno la Mungu linaniambia ya kwamba aliona maserafi wamesimama wakimtukuza Mungu. Kabla hajaona maserafi, anasema alimuona Mungu na akaona nyumba, nguo ya Mungu ni kama ile nguo ya harusi imejaza kanisa lote. Maserafi hata hapakuwa na pahali pa kusimama. Utukufu wa Mungu ukakuwa umejaa, na maserafi wakakuwa kwenye hewa wakiwa na mabawa sita. Kwa mabawa mawili wamefunika miguu yao, kwa mabawa mawili wamefunika macho yao, kwa sababu ya hofu kubwa ambayo walikuwa nayo kwenye uwepo wa Mungu. Na wakakuwa wanaimba wakipunguza mabawa mawili na kusema mtakatifu. Wanasema mtakatifu, wanasema mtakatifu ni wewe Mungu, hakuna mwingine wa kusimama mbele zako. Wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Mwimbaji akaimba wimbo akisema, takatifu ni wewe Bwana, maserafi na makerubi wainama mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu. Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Malaika hawa waliposimama mbele za Mungu na mabawa yao hayo masita, walijifunika miguu na wakajifunika uso kwa sababu ya ukuu wa Mungu, kwa sababu ya kukuwa na hofu mbele za Mungu. Hofu ya Mungu ilikuwa ndani ya maisha yao, na wakakuwa tayari katikati ya kuwa na hiyo hofu. Katika mabawa yao wakakuwa tayari ya kwamba Mungu atakapowatuma waweze kwenda na hayo mabawa mengine kwenda kutimiza makusudio ya Mungu. Walikuwa na hofu mbele zake, lakini tena walikuwa tayari kutumika nyumbani mwa Bwana, ya kwamba atakaposimama na kusema nenenda kwa ajili ya huduma wangu, walikuwa tayari maserafi na makerubi kuenenda kwa ajili ya huduma wa Kristo. Walikuwa nyumbani mwa Bwana tayari kutumika, walikuwa nyumbani mwa Bwana tayari kusikia sauti ya Mungu, jinsi vile atawaelekeza.
Alijiangalia na kuona akiwa mchafu. Anasikia watu wakisema mtakatifu, mtakatifu, na anaangalia haoni doa ya uchafu wowote kwa Mungu mwenye enzi, haoni doa ya dhambi yoyote kwa Mungu mwenye enzi. Akasimama na kujiona, akaona licha ya kwamba alikuwa amefanya kazi ya Mungu, yeye hakustahili hata kusimama mbele za Mungu. Akaona uchafu wake, ndiposa akainama chini, akaanguka kwa miguu na kusema, ole wangu, mimi ni mtenda dhambi, mimi ni mtu wa midomo michafu, na ninaishi miongoni mwa watu wa midomo michafu. Mungu wangu ni rehemu, mimi nimekwisha, kwa sababu nimemuona Mungu, na mimi ni mtu wa midomo michafu, na ninaishi miongoni mwa watu wa midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maisha yetu tunaangalia na kuona ya kwamba tunatembea katika usafi ama kuona kana kwamba tumeokoka. Isaia wokovu wake ulilinganishwa kama ule ulikuwa wa Elizabeth pamoja na Zakaria. Neno linaniambia katika Luka 1:6 ya kwamba walikuwa wenye haki na walienda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Lakini alipojikuta mbele ya kiti cha enzi kwenye utukufu wa Mungu, aliona huo wokovu wake kuwa kama ni uchafu, kama nguo zilizoraruka na uchafu mbele za Mungu. Ndiposa akalia na kusema, ole wangu, mimi mtu wa midomo michafu, na ninaishi katikati ya watu wa midomo michafu, nimemuona Bwana. Ndani ya maisha yetu tunatembea katika unajisi, tunajikuta katika Tusaidie. Watoto wetu wanafanya mambo na sisi kama wazazi tunasimama na kusema wamekosea tu kidogo. Katika hiyo kukosea kidogo tunasema hatutakubali kwa sababu mtoto alikosea tu kidogo, ang'ang'ane na hii mimba. Afadhali mtoto atoe hii mimba kwa sababu amekosea tu kidogo. Hatuiiti dhambi tena. Hakuna mtu anataka mtoto wa mwenzake apate mimba katikati ya masomo ama kama hajakuwa tayari. Lakini tumekosa kuona dhambi ambazo tunakaa nazo ndani ya maisha yetu na kuchukua vitu mingi kukuwa kana kwamba ni makosa tu kidogo. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4. Njia moja ambayo dhambi zinapatikana ndani ya maisha yetu, miongoni mwa zile njia ambazo tunakosa kuona ni kama hiyo ambayo tutaita uasi sheria ama lawlessness. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kizungu kinasema, whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is transgression of the law. Niseme hivi, tuseme, wacha niseme ya barabara hiyo nimezoea. Mtu unaendesha gari, labda kwa mwaka mzima umeshikwa mara mbili, ukaambiwa careless driving. Na kuna mwingine mwenye ameendesha gari kwa huo mwaka amekuwa na tukio mingi sana za careless driving ama kuendesha gari vibaya. Akakuwa nazo mingi mpaka ikafika mahali penye akakatazwa sasa kuendesha gari, license yake ikatolewa. Baada ya license kutolewa, hakuacha kuendesha, hana driving license, lakini ameendelea kuendesha gari. Hata bila hiyo license, anapoendelea kuendesha, ameendelea kuendesha na bado akipata makosa, akipata makosa. Hivi viwango viwili, hii moja hii yenye umeenda mpaka ukanyimwa license na ukaendelea tu ikakuwa ni mazoea, naweza linganisha na hiyo tumeita uasi ama lawlessness. Kwa hivyo yani tumefanya dhambi, kama ni kusengenya, sio tu watu umejikuta katika hiyo hali mara moja, mara ya pili umejikuta ndani. Yaani umesengenya, ukasengenya mpaka ukazoea, mpaka ikakuwa ni kawaida, hata wenzako wakakukataza, hawakuweza kukusimamisha kwa sababu masengenyo imekuwa wewe na masengenyo ni kitu moja. Yaani umeasi mpaka hiyo imekosa kuwa ni kama ni shida kwako. Uvumilivu, yaani umeamua wewe huwezi kuvumilia lolote. Kama ni kwa ndoa yako, Wazee, ukaambiwa ndoa ni kuvumilia. Ndani ya nyumba yako vumilia. Ukakumbushwa ya kwamba huyu mtu ukikuja kuoana pamoja na yeye alikuwa na meno 32 na alikuwa amelelewa tofauti sana na wewe. Hata wale wa baba mmoja na mama mmoja wanakosana. Niruhusu niseme tu hii wimbo. Mtu akasema, tumezaliwa kwa tumbo moja, mbona mimi na wewe hatuelewani? Hao ni wa tumbo moja na hawaelewani. Wewe na mume wako sio wa tumbo moja. Ukakumbushwa ya kwamba nyinyi sio wa tumbo moja, uvumilie. Lakini ukaamua, mimi mwenda wazimu ya huyu mtu siwezi nikavumilia. Ukabeba mzigo mara ya kwanza, wakakwambia rudi. Ndoa ni kuvumilia. Ukarudi. Ukakaa hapo tena kidogo, ukahama tena. Wakakwambia rudi kwa watoto wako na mume wako. Ukabeba mzigo, ukarudi. Saa hii hivi ushatoka. Hiyo ndio tunaita kuasi. Yaani umefanya mpaka umeamua uvumilivu. Haikuandikwa kwa Biblia kwamba uvumilie. Ukaona hiyo sio makosa. Wewe kutovumilia sio makosa. Wewe nani ameasi? Hatujaasi sisi wote. Asante. Tukaambiwa uaminifu. Yaani ukipata shilingi, mzee akikupatia uende shopping, hata bosi yako tu akikupea uende shopping, hakuna change. Mara ya kwanza ukaenda, hakuna change. Mara ya pili ukaenda, hakuna change. Ikafika mahali mume wako akakuuliza, hakuna change kwa ile, unasema vitu imepanda bei, vitu imepanda bei. Hakuna change. Hakuna change. Umeendelea mpaka yani akikupea, amejaribu atafute pesa yenye iko na change ndio aweze kukupatia. Lakini siku yenye amekosea akakupatia ile sio ya change, bado hutaleta change. Hiyo ni kuwa umeasi, yani lawlessness, yani umefanya mpaka ukazoea kuoza ukaona si dhambi, na uko hapa kwa kiti saa hii leo kwa kanisa. Wanaume tupo. Nasi tukatoka. Tukaona huyu mama ndio wakati alikuja alikuwa .com. Mzuri sana, anapendeza. Amefika kwako, azaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mwili ndio hiyo. Mbele, nyuma, kote kote. Amwangalia ukanyamaza, angalia tena ukanyamaza. Ile ukaona wewe na yeye, yeye sio design yako, sio ile ulioa. Kaamua wewe utatembea pole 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 pole, uende utafute design ya kwa nini amjie design ya wanaume, design ya ehe. Kiendako siku ya kwanza, rudi. Hii ya pili, unajua wanawake ni werevu, anajua tu vile unafanya. Akuangalia, anajaribu kukuonya. Ambia wewe umeona yeye ni mjinga, yeye ni old model. Wewe umeenda kwa vitu .com. Vitu vizuri vizuri. Sasa katikati ya hiyo kuokota yako, umeokota ukaokota mpaka umeona hiyo sio dhambi. Hiyo sio dhambi. Kuzini tu, hiyo unazini tu nakuja unaingia. Bwana Yesu, haleluya. Uko hapo. Hata wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Sema basi mimi ni kiongozi.
Sio makosa. Hiyo ndio neno limetuambia katika Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 4. Hiyo ndio kuasi, dhambi ya kuasi. Kuna dhambi nyingine ambayo kwa Kizungu tunaita despising, ama kwa Kiswahili tuseme kudharau. Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Muhiti kuwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka hiyo hadithi ya Daudi. Wakati wengine walikuwa wameenda vitani, Daudi akabaki. Mwisho akajikuta ameokota mke wa mwenzake, ameokota mke wa Uria. Na kwa sababu dhambi inazaa dhambi nyingine, baada ya yeye kuokota, huyu mwanamke akajikuta ako mjamzito. Na katikati ya yeye kutaka kuficha hiyo ujauzito, ikabidi tena aende auwe mume wake kwa ajili ya kujaribu kuficha. Katikati ya hiyo dhambi yote haoni ya kwamba anafanya makosa. Pale tulikuwa tumeachania na ndugu zangu wanaume, tuko kule wanaitanga kwa Kashungwa, si ndio? Sasa kule kwa Kashungwa mambo yanakuwa mpaka hata simu huwezi kuacha mke wako aone simu yako. Ukienda kwa bafu usikie simu imelia, wewe ni sabuni kwa uso, kwa kichwa, umekimbia kwa sababu iko inazaa dhambi nyingine, unaogopa asione ile maneno inafanyika kwa simu yako. Ukifanya kazi mwisho wa mwezi ukipata pesa kwa nyumba yako, mama mwenyewe ang'ang'ane na watoto, atafute pesa, ajue vile sukari itapatikana, vile chakula kitapatikana. Wewe ukishatoka kwa Kashungwa kukula nyama choma, unakuja kama umepanguza mdomo, unaanza kupiga kelele ya kwamba amepika sukuma wiki, unasema masukuma kila siku kila siku kila siku, unawachana nayo, unaenda kulala, unaenda kulala. Huyo mama anabaki akikula sukuma wiki na watoto wake, na wewe Kashungwa mnakula nyama choma. Mungu anakuona. Dhambi imeenda inazaa dhambi nyingine. Sasa wewe siku moja utapumzika, kwa sababu hii safari kila mtu ako na siku yake ya kupumzika. Siku ile unapumzika, hey, wacha tuletewe watoto wanapangishwa laini, ati huyu na mama zao na mama zao na mama zao. Kuna siku tutashikana kama kanisa tukiwa tunaomba, tunasema Mungu amsha huyu mtu adili na maneno yake yeye mwenyewe. Kwa sababu wewe umedharau Mungu, umefanya dhambi, umefanya makosa, mwisho unatuachia mzigo. Mama anashindwa aliye umekufa ama adili na hawa wenye wamepanga laini hapa wote. Jamani. Sasa anakuja kujikuta kana kwamba yeye peke yake hakujua.
Miliki. Ndiposa neno likasema onyo ambalo Mungu kupitia kwa mtumishi wake Nabii Nathan aliambia Daudi ni ya kwamba upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Kwa hivyo unajikuta kwako watu walishabeba panga tu. Neno la Mungu linasema aje? Linasema hivyo, upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Wewe kwa sababu ulidharau Mungu, ulijua neno la Mungu na ukadharau neno hilo, unapata ni upanga tu kwako. Kwa mke huyu amekata wa huyu, huyo akafanya hivi, hakuna amani kwako. Hata kama ulikufa unatamani ufufuke kwa ajili ya ile maneno inafanyika kwa boma yako. Upanga unakosa kutoka kwa boma zetu kwa sababu ya madharau ambayo tumeonyesha Mungu. Kuna zile dhambi ambazo tunafanya mpaka Mungu anasema umenidharau, jinsi vile aliambia Daudi ya kwamba amemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafika pale penye anasema ya kwamba umemdharau wakati haujali anasema nini kuhusu jambo ambalo ulifanya. Hata mahali amesimama na kukataza ya kwamba usifanye hivyo, wewe unaendelea kulifanya mpaka anasimama yeye mwenyewe na kusema ya kwamba umemdharau. Anasema ya kwamba usitukane mtu yoyote wala usiwe na ugomvi. Wewe na matusi ni marafiki. Umetusi mume wako, akitoka kazini anashindwa atafika kwa nyumba, atakuja tu unamwanzia matusi huko kwa mlango. Sasa ona vile miguu yako hata inanuka, hata socks zinanuka. Weka, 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 weka huko nje. Unatuletea harufu hapa. Ona hata vile unanuka jasho. Enda kwanza uoge, enda kwanza uoge ndio uingie ndani ya hii nyumba. Sasa hii nyumba si ndio mtu aingie ndani na hiyo majasho yake ya kufanya kazi inayofanya yote, akuje aogee ndani ya hiyo nyumba, apate utulivu sasa, atulie ndani ya hiyo nyumba. Sasa unamfukuza na majasho yake, na hiyo majasho ndio ilikuwa inaenda kutafuta ndiye alete kwa ajili ya watoto. Usitufukuze na hiyo majasho. Mwambie mume wangu njoo karibu, pole kwa kuchoka, pole kwa kazi mingi. Labda huko kazini ameshinda ametusiwa, ameshinda amehangaishwa na bosi huko kazini. Anapokuja mama, mpokee. Mwambie mume wangu karibu nyumbani, nimefurahi kukuona, umeshinda namna gani? Chukua kamaji umpatie maji ya kuoga, mpatie kachai ya kunywe, mpatie kachakula vizuri ya kule. Yaani fanya environment yenye anatulia. Usiache watoto tena waanze kumhangaisha hangaisha. Wanamsalimia kwa mipango. Salimia yako kidogo kidogo, ukiona unamwambia sasa endeni mcheze nje. Akae mume wako aweze kutulia na kufurahi kukua nyumbani kwako. Na wewe mme ya watu umetoka kwenye umetoka na kisirani jameni. Wamekupigia kelele, wamefanya yote ile wamefanya. Wacha kubeba, ukifika kwa mlango unaingiza hiyo kisirani nyumbani mwa. Hapo nyumbani. Anzia tu hapo. Ona sasa. Ona wanawake wanakuwa wameoga wako smart. Ona wewe vile umefanana. Sasa hii ni manguo gani hii umevaa? Sasa umefanana aje? Mwambie kwa upole. Ukiona kule kazini kuna wale unaonanga huko wamevaa vizuri .com.com, wamevaa nguo smart smart, wamepiga marashi mzuri. Mwambie kuja twende. Enda na yeye dukani. Wakati anataka kuchagua ile yenye wewe haupendi, unamwambia hapana mama, leo mimi nataka chukua hii. Chukua kama hii. Basi uende ununue ile marashi mzuri mzuri yenye unaona inakupendeza, upatie na yeye. Mwambie mama, sasa ukiona tukienda out vae hii, Jumapili tunaenda na wewe, mimi na wewe kanisani, wewe umevaa hiyo, mimi nitavaa ile utanipenda. Tunashikana mkono tunaenda kanisani. Tunatimiza agano, tuko sawa sawa. Sasa unapata amevaa nguo yenye unapenda. Wakati mwingine tunapewa hata ile hatupendi, lakini tunavaa.
Kuna siku ingine nimevaa ingine na kina Evelyn wakacheka. Sasa hii mimi nililetewa. Na unajua ile umeletewa, vaa mama. Vaa ukiona huwezi fika nayo mbali, baki hapo hapo. Zunguka. Uone tu nayo. Huko huko. Usiwahi letewa zawadi, eh? Kataa kuivaa, hapana. Hata kama ni viatu inakufinya kiasi, wacha aone tu, ng'ang'ana nayo. Ndio siku nyingine tena alete. Usipovaa hiyo siku nyingine hataleta. Kwa hivyo jikaze, ndio yeye asianguke kwa dhambi na wewe usianguke kwa dhambi, ili nyumba yenu iweze kusimama. Madharau mbele ya Mungu isipatikane ndani ya nyumba yenu. Unamsaidia kusimama na yeye anakusaidia kusimama. Sema two are better than one. Yaani wawili ni wazuri kuliko mmoja. Sasa wewe saidia huku, yeye saidia huku. Na pia kazi mkifanya, huyu anafanya, analeta. Wewe pia unafanya, unaleta. Yetu sio ya nyumba. Pesa yetu ya kina mama sio ya kusaidia kwa nyumba. Hiyo ni yetu hiyo. Ya mzee ndio pesa, yetu si pesa, sio? Tunasaidia. Tunaunganisha. Ya anafanya huko, anafanya. Nani mume wake anajua mshahara wake ni pesa ngapi? Kina mama. Pastor, mbona kile nasema ya kweli, eh? Sawa. So, hiyo pesa hata ukificha, mwisho hata haikusaidii. Unajikuta tu na stress ndani ya kuzaa makosa mengine na makosa mengine, kwa sababu unaficha. Mara unasema utaenda kununua kaplot, hata hiyo kaplot utanunua, utakosana tu na mume wako. Mngeliweka hizo pesa pamoja, mpange kwa pamoja kama jamii, mtaona mkisonga mbele, mtasonga haraka kuliko wewe vile unakaa ukificha ficha. Ukiona ya kwamba oh, simwamini sana, wacha mimi nitengenezee watoto wangu. Tengenezee watoto wako, hata utakufa kama hakuna mtu anajua, mtawaelewana. Kule kwenye ulinunua, huyo mtu pesa yako ako nayo, shamba ako nayo, hakuna mtu anajua. Mume wako amebaki na watoto, anahangaika na watoto, na wewe ulikuwa na shamba mwenye ulinunua kwake amesema, ah, Mungu amenibariki, ameendelea na maisha yake. Tuache dhambi ndogo ndogo zenye zinasababisha tuonekane kana kwamba tuko na madharau mbele ya Mungu. Ya tatu ni defiance ama kufanya ubaya kimakusudi. Hesabu mlango wa 15 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ile mambo unaweza kufanya ya kwa makusudi, na neno linasema mpaka unakataliwa mbali na watu wako. Mambo yenye unafanya ya makusudi ni kama hii. Kaambia mke wako, gharama ya maisha hapa Nairobi iko juu sana, na kwa sababu tuko na kashamba huko nyumbani, wewe nenda ukalimbie shamba huko nyumbani, na mimi nikitafutilia hapa, nikipata kidogo ninakutumia, watoto wetu wasome, tuweze kujiendeleza ndani ya jamii yetu katika maisha. Alafu wewe vile ulibaki huko, kumbe makusudio yako haikukuwa hiyo, ilikuwa ya kwenda kumpeleka huko, uende kumhangaishia huko. Mama ameenda huko nyumbani, amelima shamba, hata kasabuni anakosa, hata nini anakosa, na wewe huko huku unakula vinono vya Nairobi. Wewe ulifanya maneno kwa makusudi. Na kuna Mungu anasema ya kwamba unapofanya hiyo ya makusudi unakataliwa mbali mpaka na watu wako. Utapata hata watu wako uelewani nao, kwa sababu wewe ulifanya makusudi ya kwenda kuhangaisha mama. Si ati ulimwambia aende, mnasaidiana. Sisemi kwenda nyumbani ni mbaya, lakini wewe umemtuma na makusudi ya kumhangaisha, na Mungu ameona wewe ulimtuma huko na makusudi ya kumhangaisha.
Kumhangaisha, hapo unatenda dhambi. Watoto wanafaa kwenda kwa shule. Wewe unasimama na kujifanya kabisa ya kwamba huna pesa mpaka ya kulipia watoto school fees. Watoto wanabaki wakihangaika, ama mama anaenda kuteseka mpaka anaenda kukopa kwa jirani, anaenda kukopa kwa marafiki, aenda atafute ya chama ili watoto waende kwa shule. Na wewe unakula nyama choma. Umekataa kulipia watoto wako school fees kwa makusudi. Hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Umekataa kusaidia mama yako. Acha niende kwa watoto wetu. Umekataa kusaidia mama yako na baba yako. Nani hii mwezi ametuma kitu kidogo kwa mama yake? Pande hii. Pande hii. Nani ametuma kwa mama yako? Aya, una mama, nani ametuma kwa baba yako? Kitu kidogo. Mungu awatende mema. Sasa makusudi wewe uko nayo kidogo, unaona kama ni kidogo kabisa mpaka uweze pati yako mama yako kidogo. Hiyo ni kunyima kwa makusudi. Unachukua kwa hiyo kidogo yenye iko, unapea yako mama yako ili naye aendelee kukuombea baraka. Ya kwamba wakati unapofanya kazi utafukuzwa ovyo ovyo kwa kazi. Watu wanasema tu watakufuta. Hata wameanza kusema ile mwaka ingine watakufuta kazi na hawakufuti. Kwa nini? Kwa sababu mama yako na baba yako wanakuombea baraka. Vile wanainua mikono na kuombea, huyu mtu anashindwa, huyu mtu mimi nilisema nafuta huyu mtu kazi. Kwa nini sijamfuta? Mwezi unakwisha, ingine inakwisha, lakini unakaa kwa hiyo kazi kwa sababu ya maombi ya wazazi wako. Kwa hivyo tusikuwe na makusudi ya kukosa kusaidia wazazi wetu. Tukuwe na makusudi mazuri ya kuwasaidia. Usingoje mpaka kanguo umetembelea kameraruka, unataka kusema mama sasa uende umalizie kwa ama kasuti sasa, baba sasa hii kasuti nimeona nikuletee, utakuwa ukiendea hapa kwa soko. Tujikaze tu, chukua kamba, funga, sema mimi leo nanunulia mama yangu nguo, nanunulia baba yangu suti. Tunanuanga yako na watoto wako shule na bado unanunua yako. Tunasema leo mimi nanunua. Nunua, enda, hata usitumane, jipeleke mzima mzima. Enda upate. Uone ile maombi atachapa. Na kunyoroshea maombi, mtoto wangu barikiwe. Anasema maneno, anasema maneno, wewe unasema anasema tu. Na hapa anaongea maneno Mungu anasema. Mwisho ukirudi huku unapata mipaka imepanuka. Umekuwa mtu mzuri, unaenda ukifanikiwa, ukibarikiwa, ukibarikiwa. Kwa sababu wazazi wako walisema ubarikiwe. Wewe unataka kubariki wazazi wa wengine huku Nairobi. Na tena umebariki wazazi wa wengine kabisa. Lakini umesahau ya kwamba wewe uko na wazazi wako. Mzungu anasema charity begins at home. So enda uanze kwanza huko kwako, tengeneza kwanza huko kwako. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari. Tengeneza yako na jamii yako. Siku ile Mungu atakuja kupata huko tayari na jamii yako huko sasa. Wakati mambo yanakuwa ya kusaidiana, napata wakati mwingine kama tuseme tunakuwa mpaka na mambo ya kusaidiana hata ndani ya kanisa. Nimeona leo kwa matangazo wakitangaza ya dada wetu Doreen. Sasa dada Doreen amepoteza mzazi. Anasema tusaidie, tusaidie dada Doreen. Wewe uko na makusudi tu ya kusema hutasaidia mwenzako. Anasema huyo Doreen mimi yangu siwezi kumpea. Kama tu hata sijapata na umepata uko nayo kwa mfuko. Hiyo inafika kuwa ingine ya dhambi ya kusudi. Na niliona mwingine akisema hiyo siku nyingine. Anasema unajua tunakaanga na kusema wacha neema itoshe. Wacha neema itoshe, tusaidieni, tusaidie. Wewe mwenye usaidiani watu. Hiyo siku wanasema hapana, sasa wacha tusaidie tu neema ya Kristo iweze kututosha. Watu wakasema hiyo siku nyingine hawatafuatana, watakataa. Lakini tena Paulo aliuliza, Tuseme namna gani kwa mambo haya? Tuendelee kutenda dhambi tu ili neema ya Kristo itutoshe? Sasa sisi tuendelee kutoungana na wenzetu ili neema ya Kristo itutoshe kweli? Tufanye mazuri, sio? Petero, mwisho kumalizia. Petero wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani katikati ya hiyo changamoto zote na hayo mambo yote, Mungu anatarajia ya kwamba tukue watakatifu, tukue watakatifu mbele zake, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Na tunapoona na kukumbuka dhambi zetu, tukue wepesi wa kunyenyekea na kushuka chini na kusema, hakika Mungu, tumepungukiwa, hatukutimiza makusudio yako, tulikosea, tumekutenda dhambi. Mungu wetu ukaweze kutusamehe. Ndiposa Isaya alipomuona Mungu na kuona utukufu wa Mungu, akasimama na kusema, ole wangu, mimi ni mtu wa midomo michafu na ninaishi miongoni mwa watu wa midomo michafu. Petero naye akasema, Mungu ondoka kwangu. Akaambia Yesu Kristo, ondoka kwangu, mimi ni mtenda dhambi, kwa sababu aliona dhambi zake. Je, kuna matumaini kwetu? Mungu akatupenda, akatuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ya kwamba hata wakati tunapokosea na kukosa kutenda haki mbele zake, labda kwa jamii yetu, labda mahali petu pa kazi, labda kwa watoto wetu, ya kwamba kuna msamaha ambao tunaweza kupata tukirudia Yesu Kristo kwa njia ya msalaba. Anaweza akatusamehe na akatupatia nafasi ya pili na akatusimamisha tena, na akasimamisha jamii zetu tena, akasimamisha kazi ya mikono yetu tena, na akatusimamisha tena sisi wenyewe vizuri kwa ajili ya kusonga mbele. Tusimame. Tunaposimama tutafakari, tukikumbuka ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na anatarajia ya kwamba tuwe watakatifu mbele zake. Na katika kuenenda, katika kutembea, kuna mahali ambapo tumepungukiwa, tumekosea labda hata wazazi wetu, ama tumekosea jamii yetu, tumekosea waume zetu, tumekosea wake zetu, ya kwamba Mungu atupatie nafasi ya pili tunapomrudia.